Zile nyimbo zetu tukamwabudu Bwana Yesu. Haleluya. Pandisha hiyo betri ndio kuna shida. Taki leo tuende sana. We have like tuko na dakika kidogo sana. Amen. Tuko na dakika kidogo sana
Kutafuta
because sitapatia mbuzi nyama. Sitawapatia mbuzi nyama. Naongeza. Sitapea mbuzi nyama badala ya nyunyi, sukuma. Haleluya. Nina imani ya kwamba yule mwanamke aliinua imani tu. Yes, hakuombewa. Aliinua imani akangusa vazi la Yesu. Isome Numbers, somewhere Numbers, tunaweza tukasoma verse moja tu. Tusome Numbers. Amen. Numbers 5, sorry, Numbers 15 verse 38. Tusome tu kidogo tu.
Numbers 14.
Numbers 5, 4,
Numbers
Numbers 15. Yes, 15.
Verse
Verse that, sorry, 38 verse 4, 38 41. 15 38. Tusikie vile Bwana anasema.
Maandiko yanasema, nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba
Nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba
wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao,
wajifanyie
wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao,
wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao,
katika ncha za nguo zao, katika vizazi vyao,
katika vizazi vyao, tena ya kwamba
tena ya kwamba watie katika kila kishada
watie katika kishada
cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi,
cha kila ncha nyuzi za samao, rangi ya samawi.
rangi ya samawi, Blue.
Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Anasema ya kwamba atie katika, waweke, zinaitwa nini? Amesema nini hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Oh, sorry. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Akawaambia washone vishada katika ncha za nguo zao. Number 40.
38. 39.
39, yeah.
Nacho kitakuwa kwenu ni kishada,
Nacho kitakuwa kwenu ni kishada,
ili mpate kukiangalia,
ili mpate kufanya nini?
Kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana,
Kukiangalia na kukumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya.
na kuyafanya, Tena kwamba msiende kutangatanga,
Tena kwamba msiende kutangatanga,
kuandama mioyo yenu wenyewe,
kuandama mioyo yenu wenyewe
wenyewe na macho yenu wenyewe,
na macho yenu wenyewe,
ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza,
ambao walikuwa wanayandama kwa usherati hapo kwanza,
ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote,
Nikenda mukalilikane kwenda kwa Ngai kwita ukikama
na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu.
Na kwikala ũtheunĩ nĩ kwondũ wa Ngai wenyu.
Mimi ndimi Bwana
Na ninye Ngai
Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri,
Ngai wenyu ũla namwetie kuma nthĩ ya Misri,
ili kwamba niwe Mungu wenu.
Nikenda ngethe Ngai wenyu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Na ninye Ngai wenyu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Haleluya, situongee hiyo yote. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie lazima utaacha huko nyuma na usifikiri huko. Haleluya.
Amen.
Wakaambiwa washone vishada ili wawe wanasiangalia. Ni kama vile tumeweka hii msalaba kinguo pale, tukiangalia tunaangalia. Musa aliambiwa atengeneze nyoka. Haleluya.
Amen.
Aliambiwa aweke nyoka hapo. Ndio yule mtu ambaye hana imani akiinua macho hivi anaona nyoka. Haleluya.
Amen.
Na nyinyi sijui tutawafungia nini, ndio muwe mna imani. Haleluya.
Amen.
Mwanamke huyu amekaa, lakini amejiita kwa mkutano akasema, wacha niende nikanguse vazi la Yesu. Marko 5, I think 5:26. Marko 5:26 inasema aje? Mwanamke akakaa hivi akasema, wacha niende. Huyu ambaye alikuwa amekaa ajui atafanya nini, magonjwa yamemzidi, damu imemzidi, mambo yameharibika. Angalia mwenzako mwambie, it is your time to come back to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Sijui mnaanzanga kukonjua masaa ile tumeingia ama ile nimeingia ama.
Kuanzia 25 na 5.
Shina ya.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Na mundu mukomu wa mawaenda kame miaka 12
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
na thina muno ni kwondu wa moko ma ndagitali na andu aingi ala mamuita,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
atumia sindu cionthe ila wai nacio,
kusimfae hata kidogo,
na wethio na ndakwata ũtethio,
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
indi thina wake waendeea kwitha wi mwingi.
Aliposikia habari za Yesu,
Ila wewie ũvoo wa Yesu
alipita katika mkutano kwa nyuma,
esila mukutanoni vaayetina asema ngina nipenyeshe nikanguse vazi la Yesu.
akaligusa vazi lake. Man,
Akawa na imani ya kwamba nitakapoenda pale nitapata ile uponyaji, lakini aliinua imani akasema, hata kama watu wanafanya nini, mimi nitajipenyesha.
yes.
Akapita hapo nyuma. Angalia mwenzako, mwambie sio lazima upite hapo mbele ndio tukuone. Ndio vile unatikisa matako.
Sio lazima upite hapo mbele.
Sema ndo mwana sio lazima ongezera mubega natwa ni kitimbano kio thingitha.
Sio lazima upite hapo mbele.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema kwamba ye mwanamke akachukua hatua. Hebu tingisha mwenzako mwambie chukua hatua, nenda utafute Mungu.
Sio lazima upite hapo mbele.
Maandiko inasema kwamba mwanamke akachukua hatua akamwendea Kristo, lakini hakumwendea kama anajidhihirisha, alienda kama anajificha. Haleluya.
Amen.
Anandandia vazi la Yesu hapo nyuma. Hii mmezoea hizi makoti zangu haziwezi kawaponya. That is why nimejaribu kubadilisha leo hii. Hamjaiona hii. Wewe uliona?
Anashangaa hiyo ni gani?
Shawaiona? Ha?
Anashangaa hiyo ni gani?
Haleluya.
Amen.
Akajipenyesha, akasema naenda cha nyuma. Haleluya. Niende tebawe tina. Gose gakwate obosho.
Amen.
Akainua imani. Akasema nikingusa vazi hii basi nitapona. Na wao wana wa Israeli wanakumbuka vile walipita, wakapita minji, wakapita njangwa, wakapita mateso, lakini wakaanza kuweka nja, wakatengeneza vitu ambazo wakishiangalia wanaweza wakasema kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Wachana na wale walileta ngumu na wakaleta vichwa ngumu. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie acha hii kichwa ngumu yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie lazima ujipenyeshe.
Yes.
Angalia jirani, muachane na hii kitu kwanza. Hata mimi nafaa kuangalia. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Angalia mwenzako, kuwa na jirani. Hebu kila mtu atafute partner wake. Angalia kichwa ngumu kama wewe. Angalia mtu kichwa ngumu kama Peter, si uende kule kwa Magdalene bwana.
Kichwa ngumu inanishinda.
Wachana huyo akue ama. Bwana Yesu na apewe sifa. Mwangalie mwenzako mwambie achana una kichwa ngumu bwana.
Baba, achana na kichwa ngumu Bwana.
Hallelujah. What you need is just to decide. Hallelujah.
Amen.
Uamue kutafuta Kristo no matter what. Kuna kitu niliwaambia juzi, nikawaambia ya kwamba kile unahitaji ni kutafuta Bwana wakati wa majira mazuri na wakati wa majira mabaya, ukiwa na fedha au ukiwa hauna.
Inanishinda sana. Yes. Yeah.
Huyu mwanamke alifika mwisho, ameuza vitu zote, anaenda sasa, anasema wacha niende.
Yes. Yes.
Acha niende. Lakini aliposikia habari za Yesu, huyu Yesu tunahubiri watu wakilala wanang'orota, watakuja kesho na mapepo wagaragari hapa. Haki ndakuwa napiga mtu teke, we amuka hapa, kila wawe. Ukila. Wale magusu wakina Niko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sometimes Mungu hapo, lakini sisi ndio hatumtaki. Angalia mwenzako mwambie wewe ndio humtaki Mungu. Ukiambiwa mkesha au uendi, ni maandiko inasema kwamba kesheni mkiomba ili wakati wa majaribu, haleluya, muweze kuyashinda.
Amen.
Mtayashindia wapi kama hamuombi jamani? Angalia mwenzako muulize, jamani, hata uombi Bwana. Mkristo anafaa kulala kidogo, maana wachawi wame raise alarm. Saa hii wanajipanga, wanakutana, wameacha mwili wa kawaida, wameenda spirit, wanaenda kukutana huko kwenyu. Mmoja ametoka Nairobi, mwingine Mombasa, mwingine Kisumu, mwingine Kisii. Wameenda kukusana pamoja, wameshikana sasa, wamekaa hapo wakiwa vile waliumbwa na Mungu. Halo?
Hello.
Na nguo zingine zao wanajifunganga. Haleluya.
Amen.
Mwangalie mwenzako mwambie lazima uamue.
Lazima uamue.
That is why niliamua mimi. Huwa ninaamua. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya. Naomi utawacha mchezo ama ukalale. My friend. It is me. It's not your brother. Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Don't joke the time. Kuna kitu ambacho kinaweza kikaponya maisha yako. Angalia mwenzako mwambie utaacha ujinga hapa.
Acha ujinga hapa.
Mwachane na hiyo mchezo kabisa kwa kanisa. Mwache kabisa ama kwende saa hii mkalale. Nyinyi nyote. Kwendeni. Toka mwende. I can preach here. Kuna mtu mmoja anaweza kanisikiliza. Just go. Wewe si ulikuwa umeanza kusinzia wewe ulikuwa na mnahubiriwa. Tumesomea kitabu ya kwanza gani? Samuel alikuwa anasema aje? Ha? Elikana ako na nini?
Alikuwa na wake wawili.
Wake wawili. Hiyo ndio umeshika. Siku na hiyo si ya kwanza.
Na si hiyo ndio ilikuwa kitabu ya kwanza.
Haleluya.
Amen.
So wana wa Israeli wanaambiwa kumbukeni kule mmetoka. Mlitoka wapi? Wewe ulitoka wapi? Wewe ni wa nani? Na nimewaambia mara nyingi, unajua kuna mtu anajihukumu, anasema jana nimekunywa kapombe kadogo, akakataa kwenda kanisani. Hadi siwahi kuko na walevi wengi sana kanisani. Leo mwenzako mwambie kama wewe.
Kama
Walevi tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wahubiri wamehubiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Wanakuja
Washirika wanakuja vile wanataka na ni walevi. Nilikuwa na ndugu yako hapa.
Pastor sijui ndio wanakuja.
Nimecheka mpaka nikaumia.
Ndugu yako pastor.
Hapana, wa vyombo. Na hapo ndio unasikia mtu akisema ati anaibiwa nyota yake. Nasikia bado sister yako anaenda akitembea akisema niliiba nyota ya mtoto wangu niko. Si alifungua watu Sunday hapa, niliiba nipeleke wapi? Kwanza sinaibangwa sikipelekwa wapi? Mimi sijuangi. Sinaibangwa sikipelekwa wapi? Mimi yule mtu naweza enda nikasema ati naenda kukamua nyota yake, ni baba yangu, nimpelekee fungu la 10 nikamue. That is why nawekanga sadaka. Nikisimama hapa niko na mamlaka kwa sababu already amesha pokea. Hallelujah.
Amen.
That is why mmeambiwa hapa, mkaambiwa ya kwamba ukitaka lazima ukuje hapa. You tap that anointing. Mimi every time nikienda kwa madhabahu, hata kama nitachelewa nawekanga, na siwekangi hiyo 150. Ile sadaka kidogo nawekanga nikipanda kwa madhabahu ni 370. Sasa tunaenda mwezi wa 8, nitakuwa naweka kama ni 1000, niweke 1008. I know hiyo tulifundishwa one day na Apostle Julius Wana. Hivyo tu akatufundisha, na mimi sikukuwa hapa. Niliwaambia mimi naweza kuwa mbeta kuliko wale wako pale, kuliko nyinyi mko hapa. Kuna mshirika ametuma sadaka na hayuko hapa, we uko hapa, lakini hata ushiki neno hausikii na hujatuma sadaka. Muulize mwenzako, na wewe sasa ni kwa nini? Wewe ni chombo gani?
Wewe ni chombo gani?
Oh, yes.
Haleluya. Uliza mwenzako, wewe ni chombo gani?
Nchombo.
Hautaki kutumikia Mungu, hauwezi ukaosha kanisa, huwezi ukapangusa viti, huwezi ukafanya nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Jokes tumeleta kanisani. Mchezo tumeleta kanisani. Kalia mwenzako mwambie wachana na hiyo.
Chana hiyo.
Haleluya.
Amen.
Beta ukae na mama yako. Beta ukae na huyo box wako city art. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utaenda huko. Huko unafanya ukiwa na magi unafanya Magdalene si Margaret. Sinaona ukifanya. Kama ni usingizi mnafukuza. Oh, fukuza usingizi no problem. Usingizi hii yenye hamshibangi ni ya aina gani? Kwa nini hamshibangi usingizi? Mi sijui nililala lini masaa 3. Wewe umelala masaa 5 hivi. Ati wapi? Hiyo ingine mnalalanga kwa kupenda kwenyu, ukatuni tu. Ukatuni tu. Lala kama mzungu. Pigeni kama wazungu. Saa 1 wanakuanga wamekula, then wanaenda out kufanya mazoezi. Lakini nyinyi wajinga wa Afrika unakula na unalala. That is why uko na pressure na uko na takataka kwa tumbo. Bwana asifiwe. Mzungu anakulanga then anaenda kufanya mazoezi. Lakini nyinyi hata wengine wanakulanga na wanalala na kijiko kwa mdomo. Ukae chini uniambie kwa nini umekaa chini. Mimi nimekaa chini. Simama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama. Kama usimame toka uende. Kama usimame toka. Tie kakome. Toka. Toka nje. That is why mko na shida. Mtapiga ndomo. Muangalie TikTok 2 hour. Mwe, mwe, mwe. Ucheke hapo. Mjinga tu wewe. Yeye analipwa, wewe uko hapo tu. Umesubaa. You have nothing to do. Apostle Julius juzi Friday, sijui ni Friday ama ni Wednesday, alikemea watu wa kuangalia. Unaona hizo vitu zinapitanga hivi tu za ukatuni, tule tu short screen whatever tu mnatuitanga aje tule tu short what. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani uto tunapita hapo unakuta haka ni gospel ni wewe tu hapo kengine anamwaleanga
Oh.
hiyo. Sasa hiyo ikipita hivi imeingia shetani, ikipita hivi ingine wanasema masikwembea Yesu, ikipita hivi ingine wanasema yombolo yombololo yombololo. Hiyo ingine inapita hivi watu ndio wao wako kwa mapenzi, ingine inapita hivi watu ndio wao wanapanda ndege wameanguka nayo. Sasa unacheka unakuta wewe ni mjinga tu. Wewe angalia mwenzako mwambie acha ujinga my friend.
Wambui.
Hizo vitu zitawafanya muwe wajinga, na huyu mtu hautampata kwa neno, huyu mtu hautampata akifanya kitu kizuri.
Yes.
Hata mbeta kuweka kucha sasa, mbeta kutengeneza kucha, Wambui, tengeneza kucha tu, maana ni urembo, utaonekana kule. Lakini hii haina faida, hii itakwamisha akili. Mnakwamanga akili kabisa. Amwache ujinga nyinyi wasichana. Mtu ambaye hawezi akaprovide even credit, why you give her 1 hour to talk with you? Nonsense. Huh?
Give him 1 second. Tap.
Si wewe kwanza, wewe jana uliongea sana. Najua nadhani sikuonana.
Nani? Na nani?
Ai wewe.
Mi jana.
Mpaka ukaongopa hapa, ukaingia hapa kidogo.
Si nilikuwa naongea na mamangu.
Ai, mama yako ndio naongeanga ukiongopa hapa.
Ai mama. Nilikuwa naongea na mamangu.
Kwani ulikuwa unanisengenya?
Nakusengenya jana mamangu hakujui.
Ha?
Sina kusengenya
Mbona huko kaa hapo ukaongea?
Sasa nakusengenya na
Saa 5 unaongea na mama yako.
sasa karibu uliona ikiandikwa mama. Mimi mama nilikuwa naongea na yeye.
Wamamu ni wengi. Wamamu ni wengi kwa internet.
Mimi ndio kanisa Mungu anione kama nilikuwa naongea.
Uongo, uongo. Funga mdomo.
Sawa basi. Sawa.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusomee 40 na 41 inasemaje? Saa zingine unaweza ukakuta wewe hayuko. That is why unaona nataka tuende kwa nyumba mkalale. Kwa nini nyinyi mnashinda karibu na mimi mwezi mkamwona Mungu? Because of jokes na michezo mingi.
Mimi ukipiga kona unadhani ni mimi na kushughulikana na wewe, pika. Enda ukule, hata ukitaka ukojoa, ukunywe makojo. Shida itakuja kwako. Angalia mwenzako mwambie ukitaka wewe hata enda unyolewe muu ile ya Wachaina inasimamanga hapa na huku hakuna nywele hapa hivi. Ukae hivi. Nani atahukumiwa? Nani atakuwa na shida? Angalia mwenzako mwambie ni wewe, sio mimi. So be yourself, utajua vile utakaa maisha yako. Nataka tumalize mwende mjue ni wale wanapiga story. Nitapumzika kidogo niamke zile saa zangu saa 9. Niwakamatie mbwe. Nikikupata umelala na kuweka moja. Talia tu tumbo, talia kifua, talia mgongo. Kwanza kama saa hii nimekasirika, nachukua takataka zote zile ziko hapo.
Jana tumbo ilikuwa imeniuma. Ilikuwa nimelieka
Go and tell somebody yule utasikia akiongea kwa hii madhabahu.
Sijalala leo.
Mwambie ya kwamba nimetangaza mbaya. Angalia mwenzako mwambie, enda uambie huyo rafiki yako ulisikia anasengenya kanisa. Nimetangaza mbaya. Nimetangaza nini? Mbaya. Mwezi wa 8 ni wa kufungua vitu zilizofungwa, sifunguliwe. Basi nitafungua nikifunga wengine. So utadu. Kalia mwenzako muulize utadu. Amen. Haleluya.
Amen.
Angalia mtu muulize, wewe utafanya nini? Ukiambiwa uombi, uombe uombi. Ukiambiwa toa sadaka utoi. Ukiambiwa uende ukae hivi ukae. From today vaa trouser vile mnataka. Wasichana wale mko na matrosa vaeni. Vaeni hata ukitaka kuvaa ile inasababishanga huku kunakaa hivi. Vaa. No problem. But hukumu ni kwa
Ai.
mmewapea ruhusa. Soma 40 inasemaje?
Ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote.
Mambo haya yakatendeka ili watu wa Mungu wawe wana jambo la kukumbuka. Ni jambo gani unakumbukanga wakati ulipookoka? Ni kitu gani unakumbukanga? Nisikia mtu mwingine tu mjinga anasema komanda anashindianga kushuhudia. Do you know that testimony inaweza sababisha muone Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ana kitu ya kuongea, ana kitu ya kusema mbele za watu.
Yes. Yes, hallelujah.
You have a testimony. Hebu uliza jirani yako, wewe ni nini ulicho nacho na una ushuhuda gani?
Hallelujah. Wewe uko na nini ndugu yangu?
Uliza mtu, wewe uko na ushuhuda gani?
Dada.
Ulipookoka ni nini unaweza ukatuambia, nilipookoka nilikuwa hivi, nilikuwa natembea hivi, sasa natembea vizuri.
Ndugu. Sasa tembea hivi sasa.
Wewe uko na nini? Uliza mtu, uko na nini?
Uko na nini?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. You must have something. Unaweza ukasema na kweli nimebadilika, na kweli nimeokoka, na kweli niko na jambo la kusema.
Amejaa huu.
Haleluya.
Amen.
Kalia mwenzako mwambie kuanzia leo.
Kuanzia today leo.
Jipange my friend.
Jipange.
Mimi nakumbukanga kanisa iliyo Kanyango. Watu wengine nisikia wajinga tu wanasema ati hii ni majini iko hapa. Kuja nikuweke hapa kama majini. Watu wanakuanga wajinga tu. My friend, hizi mama akupe nitoe hii hapa niweke hiyo hapa. Ilikuwa ndiyo madhabahu. Ile siku nilikuwa nachemshiwa maji, sufuria ikachange, kila kitu ikawa imeharibika.
Ilikuwa class 1. Ilikuwa class 1.
Ilikuwa hiyo kiti ndio ilikuwa madhabahu. Na nilikuwa natoa sadaka hapo chini.
Class 1.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja nilikuwa nimetoka mahali, nikakuja nikapiga magoti.
Ilikuwa class 1.
Kaambia Mungu, watoto hao wangu wasiwahi lala njaa na wasiwahi kosa kitu. Mungu akanikumbusha, nilianguka kwa ngorofa, hiyo ni testimony, na sikuenda Kenyatta na nilikuwa hapo Karen, nikakufa 3 hours, nikapewa hiyo jina. What do you Bwana Yesu na apewe sifa. Unaweza ukasema nini? Haleluya. Sijui ni gani. Yeah, one two check. Oh, hii hapana maoni. Check, one two check. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Wakati ambao uko na kitu cha kushuhudia ni kitu cha maana sana, na kama utakuwa na kitu cha kushuhudia utalala. Angalia mtu mwambie, kuanzia leo kuwa wewe, wacha kuwa mjinga. That is why unaona watu kanisani wanaenda wanaambiana, oh, hiyo kanisa ni mbaya, nimeota hiyo ndoto, hiyo kitu umeongea hapa. Mwanangu, hiyo kitu umeongea hapa ni kitu cha kweli kabisa. Wengine wanaenda kanisani ni ndoto, sijui nini. Huyo mwenzenyu huyo anasema niliiba nyota ya mtoto wangu, aliota sijui, na uliona akipigwa makofi huko, anasema anabebanga watu akipeleka kwa msitu. Are you okay? Then tell me. Alikuambia tunamfunga, ndio tunasema ateseke. That mad woman. Eh? Mwambie ndio nimeweka jiko. Mwambie ndio nimeweka jiko. Mwambie ndio nimeongeza mafuta. Mwambie nimeongeza moto. Angalia mtu mwambie tumeongeza moto. Jiwe ya Yakobo alikuwa anaenda anatoa sadaka wakati vita zimechacha, na ananyunyusia mafuta ya upako. Amen. Tunawawekanga kwa hii chupa. Kama unataka kuwekwa, nenda kwako, nenda tu. Angalia mazako, mwambie saa zingine jifikirie na ujiite kwa mkutano, ukiongea vitu za watu. Ni kama wale wanatokanga hapa wakisema ati tumechukia kanisa kwa sababu ya Wambui anaongelesha vibaya. Huyu mtoto anachokanga kwa hii nyumba hii, wewe si umetesi hiyo kwa wiki kuosha kanisa peke yake, unasikia aje? Peke yake tu umesikia aje? Hujapiga, hujaosha nguo zangu, umemsaidia kuosha, hujaosha hizi, umesikia aje? Lasikini mtasema tu, lakini huwa anachoka. Ni kama vile unaweza ukatengeneza floor, wale watu wa kujenga mnajua, alafu uone mtu amepita hapa anadansi hapa, ni kama unasikianga aje? Hiyo ni hatari. Juzi siku ingine hapo nilisikia masengenyo, nikaona akilia, nikamwambia acha kulia, vijana na wenyewe watakutana na Mungu. Hakuna mtu raundi hii tutaface, tumuongeleshe, tumuulize kwa nini umeongelea Peter Lazima? No, I have God.
Amen.
Yule anaweza akadefend you if you are serious, if you are true son and daughter.
Amen.
God will fight for you.
Amen.
Juzi tumeambiwa kwamba tutapigana. Juzi ama ni jana tu tuliambiwa hatutapigana, mwenyewe atapigana. Akamwambia Daudi, Daudi akakuta vitu zake zimeenda. Daudi akamwangalia Mungu akamuuliza, ni wafuate? Mungu akamwambia pita huku, mimi napitia hapo. Maandiko yanasema hata wengine hawajui mawe zilitoka wapi, zikawaponda mpaka kufa.
Angalia mwenzako mwambie be serious. Sasa mhubiri ako kule ama ako huku? Simwangalie huko. Sasa nyinyi watoto nyinyi, watoto wadogo, migongo haiko. Nyinyi ndio mtatuzalia watoto sita. Amen. Hallelujah.
Amen.
Have something you can say, I have God. Hallelujah.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie kuwa na kitu cha kusema niko na Mungu. Bwana Yesu na sifa. Angalia mtu mwambie lazima uwe na kitu. Maandiko yanasema kwamba waliweka hizo ili waweze kuthibitisha na waseme ya kwamba huyu ni Kristo tuko na yeye. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo usiwe wa kawaida, badilika. Na shida yenyu ni juu masikio mko nayo lakini hayasikiangi. Angalia jirani muulize, hii yako itasikia kweli? Angalia mtu muulize, itasikia? Haleluya. Uliza mtu, hii masikio yako itasikia? You must follow the instruction. Lazima ufuate sheria, ufuate vile umeambiwa, maagizo. Haleluya. Bwana Yesu na sifa. Ushabadilisha already. Hizo ndizo sababu. Bwana Yesu na sifa. Lazima ufuate masharti ama maagizo, lakini nyinyi hamwezi mkafuata, hamwezi. Ana hata leo ukiambia mtu usifanye, we umekasikia aje kutoka Sunday? Si umekafinywa? Na nilikwambiaje ukitoka hapa? Don't go. Usiende mwanangu, kaniambia nafua na ukuje jioni. Jioni ni njana. Umekuja na nduthi. Bwana asifiwe. If you can feel that fire. Na unajua singine Mungu huwa areact hapo kwa hapo. Singine Mungu areactingi hivyo. Mdogo tu unaangaliwa kwanza. Unakuja unachunwa hivi, unakuta nikakundu. Nika kapimbo kako hapo unafinya hivi. Si uliona kama ile ilikuwa na ndugu yenu hapa Dan. Nikamwambia hii bwana, hii si pimbo. Ati zile mnakuanga nazo ati siku za hizo. Bwana asifiwe. Mnaita ngapi? Sasa hii adolescence ya bana. Wakati mwili inatoa hewa, nitatumia hiyo. Bwana asifiwe. Si nyinyi mnakuanga nayo, lakini yenyu inakuanga too much. Yenyu inakuanga too much, lazima takuja na hiyo ingine. Sijui hii yetu inakujanga na ingine. Na kila mtu ako nayo.
Kunywa chai.
Bwana. Kunywa chai, na kama ona chai, ona maziwa na ona chai yenyewe.
Ajipanga.
Ajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe na kitu. Uwe na kitu. Amen.
Amen.
Lazima uwe na kitu. If you want to receive. Hallelujah.
Amen.
Lazima uende uweke 1,000 sacrifice. Then unafinya send. Unaweza weka 1,000 yako kwa M-Pesa. Hello?
Hello.
Send to. But usiposema send, haiwezi kaenda. Wengi wenyu mnaendanga mnaweka mpaka inaonyesha jina. Saa hii lazima useme yes, I want to send to Naomi Muthu. I want to send to somebody. That is why wengi wenyu mnakwamilia. Unaweza ukafanya kazi, ufanye, ufanye, but you are receiving nothing. Kile unakutananga nacho ni vikwazo. Kile unakutananga nacho ni kusema sina kitu. Mwingine jana nimemkemea akisema yeye ni maskini, analia maskini kuliko yule afanyi kazi. Kamwambia nkoma wewe, nikusikia tena ukisema hivyo. When you declare that, adui amefunga, anakuja kwa anga. Mi wakati ninaona kinaumana ndio najua kutoa sadaka. Jana nimetoa sadaka na ndio nimereceive tu, nikaituma.
Juzi nimetoa sadaka na ndio nimereceive tu nikaituma. Sasa hiyo mama anangojea kitu. Kamwambia nimepata kitu lakini si yako. Maisani ameniwekea kitu na saa hiyo ndio nilikuwa nimetoka kuambia God of Apostle, I need something. I want to connect myself. Kakasema klu hapa tu. Nikaweka. Amen.
Amen.
Na nikaweka hii mwangaza. Sasa just look, I preach the gospel, nawakisha stima, nawachotea maji, nawanunulia unga, nawanunulia sabuni ya kuoga. Uliza mwenzako, jamani, wewe unafanyanga? Uliza jirani, wewe unafanyanga? Amen. Simfanye mjitoe. Ati naweza nikafanya hizo vitu zote, nalipa mpaka rent ya church, alafu Mungu aniache. Uongo. I could sacrifice, natoa, alafu Mungu aniache. Uongo. Angalia mwenzako mwambie you must have something. Unaweza ukasema nafanyanga. Wewe ulipoingia na staili yako ya kuwa saa zingine hata kama kasimu kanaleta shida na wananga unasumbukana nako saa zingine karibu 20 minutes ndio kaseme yes. Sijui kama kanafanyaga shida wakati wa send something sacrifice ama ni kama ama saa zote kako hivi.
Iko tu abnormal kidogo.
Sijali. Very soon God is going to do something. Hiyo ni akiba tu, unaweka tu, iko karibu kufika ng'ombe mbili ya mke na ya baraka, ya mke na ya baraka. Wewe wacha kucheke tu kivinya vinya kakienda. Haleluya. Na apostle alisema beta yako kuliko utu twingine.
Bora ni touch simu kubwa.
Wala uko na touch. Mwingine ako na mulika mwizi na ivinyiki na ni bato na ivinyiki. Kuna mwingine juzi nilikuwa na yeye. Bwana asifiwe.
Kafinyi.
Haleluya. Akataka kuniwekea pesa. My friend ameniwekea wanao.
Kamekauka.
Kamekauka kafinyi 0 kafinyi 7.
Kagumu.
Na nikapata my friend, hiyo ni mingi. Kama mtu mwambie ishinde hiyo katika jina la Yesu. Kama mtu mwambie ishinde hiyo. Ha, haleluya. Asifiwe. Ama kengine kanafanya fanya hivi. Watoto wangu wa Mombasa. Ameniambia dadi aka kanacheza na vinya kananiletea picha. Bwana kuniletea namba. Nikamwambia hebu ngojea katulie. Na hii mara nyingi kama si munduma anatengenezwa, mara nyingi huwa ni mtu mlafi, muongo mbele za Mungu. Najua beta yule mtu ambaye anafanyanga kitu alafu anaamuka anasema sitarudia hapo, sijafanya, ama unatikilia unasema sijafanya. Bwana asifiwe. Kuliko yule anafanya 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 na anakubali kwa roho yake nimefanya.
Wamefanya.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Hata hiyo wanajua nimekataa.
Hata hiyo anajua. Nimekataa hiyo.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado tunaendelea na ku upgrade. Hiyo Kisumu. Tunaendelea ku upgrade. That is why umeniona nimepotea hapo. Nilikuwa na maisani hapo. Sasa hata kama ulinyang'anywa umepata kibali hapo, uko na ujuzi. Lakini mimi sikuona kinyang'anywa. Uling'oa mapepo hapo. My friend, si uende ulale tu. Haleluya.
Amen.
Alafu saa hiyo unajiandaa kwenda kusikana. Enda.
Kazikana ukilala.
Sawa, tuache hiyo. Soma 41. Umemaliza 40, 40.
Bado.
Soma 41. Na tumalize na Deuteronomy. Na twende nyumbani.
Basi walio
Ehe.
ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote.
Ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote. Nani anaongea haya?
Haleluya. Ili mpate kuyakumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote. Namba 41.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu
aliyewaleta kutoka nchi ya Misri,
aliyewaleta kutoka nchi ya mahangaiko, ya kwamba niwe Mungu wenu.
ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Hivi ndimi Bwana Mungu wenu. My sister, siwezi nikafanya ibada ukiwa hivi. Hello. Bwana asifiwe. Kuna shida gani? Na kwa nini una behave hivyo? Eh? Kuna shida gani? Eh? Simama kama hawa watu. Mwache mchezo. Wewe naona ongea sana wewe. Nimesikia kwamba ukiwaambia mkisikana wawili, mko mko sawa. Songa hivi. Songa hivi. Hata wewe ukienda hapa ni mbaya, toka. Kwanza wewe ndio unaharibu. Bwana Yesu na sifa. Anasema ya kwamba, anasemaje? Rudia maandiko. Anasemaje?
Maandiko yanasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu
Mjue ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu
niliyewaleta kutoka nchi ya Misri,
niliyewaleta kutoka kwa shida au kutoka nchi ya Misri,
ili kwamba niwe Mungu wenu.
ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi mjue ya kwamba mimi ndimi niliyewaokoa, nimewatoa kwa mateso. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Nimewatoa kwa mateso ili mjue ya kwamba mimi ndiyo Mungu wenu. Angalia mwenzako, mwambie bado Mungu ni Mungu wako.
Bado.
Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Na amekuokoa ili ujue ya kwamba mimi ndiye Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakaa hivi ama mtatoka mwende? Toka kwa kuta. Toka kwa kuta. My friend. Na kama utoki tafadhali nenda kwa lala. Just go. Nenda ulale. Na hii mambo niliwaambia hata jana. Nikamwambia hii mambo ya kuongelezana mara 100. My friend, mtajua mimi si mama yenu. Utawacha. Nikiongea kama usikii, toka uende kabisa. Usikuje kuja masaa ile yako ya kawaida. Because we cannot come here with jokes. When you come here with jokes, unabeba laana, si baraka. Hapa kuna baraka na kuna laana. Hata sio unaona nataka ukasirika. Nikasirika, mtaenda sahi. Nasikia mwingine anasema sio ukasirika tu. Umesikia hiyo niko? Kwa hivyo ili mjue ya kwamba bado ni Mungu na huyu Mungu yuko na nyinyi. Angalia mwenzako mwambie bado uko na Mungu. Ni wewe utafuti, ni wewe muongeleshi, ni wewe muiti, ni wewe mwambie umekuja, nataka hii.
Bado Mungu.
Amen. I remember one day hiyo 1990, I think 1998 ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si kuenda kwa sababu nilikuwa na malaria.
Yes.
Nilienda kwa sababu nilitoka Nairobi nikakuta kasini ya huyu mtoto wa ndugu yangu, tukaenda kulima. Sasa jembe yake ikatokana na zetu ni zile za kufanya hivi. Kuna jembe inatengenezangwa inakuwa ni wembe, ikipita na kidole hivi kisha. Sasa yangu ilikuwa imetengenezwa vizuri na nilikuwa na enjoy, maana nimekaa bila kulima na nilikuwa nafanya hivi maana unafanyanga wa wa wa, dakika 5 unakuta kazi imekuwa nzuri. Sasa yake ikatokana, angosi unitengeneze. Tuko rika moja tu, lakini sijui nani mwenda wazimu na nani mzuri, sijui. Nikaweka yangu hapo kando,
Nitengeneza.
akachukua hiyo yangu, na mimi nimeinama hapo natengeneza yake, akainua akapiga hapa ta. Hapo ndio nilienda hospitali. You know that is story. Akapiga hapa ta, shiwo alikuwa anataka kuniua, kichwa ikakaa hivi, kwa nadhani nimekufa. And that is why I cannot fear death. How? Kama sikuuliwa naye. Kumbe kulikuwa na mpango wa kuniua kitambo eh?
Oh, watakufa wakuache.
Ta.
Angalia mtu mwangalie mwambie utakufa tu niache.
Ni hatari.
Ukiniplania kufa, my friend, utakufa uniache. Uliza wale wote wote walionifanya hivi hapa Mlolongo, wote hapa hivi. Nimeona mwingine anatembea hivi ni kama sijui ni kaswende ako nayo ama sijui ni ukimwi amepata ama.
Ana ukimwi.
My friend, yaani mpaka
Ana washako. Washako.
ushawaisikia mpaka mtu anaumia. My friend, nimemwangalia nikaumia.
Ni washako.
Na he was number one kusema huyu basi anapiga kelele. Juzi nilikuwa na leo
Ndio.
tembea hivi na yeye ndiye landlord wa nyumba mzuri sana. Tembea hivi.
Mzee wa nyumba kumi.
Sasa hiyo mke wake kwa hivi. Yeye amenona hapo hivi. Kile aka mtu kamgonde. Kaona huyu ako na shida.
Bibi yake amemkulia nyama.
Sijui kama
Mark.
takuonyesha kesho, sijui kama nataka kutafuta ni wapi na ule sijui ni wapi. Ah, ni huku.
Nabii.
Ah, huyo mwingine.
Nataka.
Eh. Ah, huku si alikuwa huku.
Kama nyumba kumi.
Yaki master. Hastaki.
Sasa watu jamaa anatembea hivi.
Nilikana ai. Yuko hata sijui hakuna.
Huyu aka jamaa. Na hiki mbele mbele yote.
Ai. Na nguo ni moja.
Hiyo ni mambo gani?
Yaani kama tashinda na hii.
Hiyo ni mambo gani?
When you touch the anointing, you touch your head.
Mnionyeshe.
Nagonganga hivi na mawe. Kila usiku nagonga hivi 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 hivi. Eh. Sasa si unaona nyinyi ni bure tu. Hebu gonga hivi nisikie sauti kama hii hapa. Si ya mtu yako.
Niambia mimi sina.
Hebu gonga yako, gonga yako. Na warembo wote mtu gonga tusikie.
Niambia.
Si ugonge mtu muangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaona hata ufanye vile nasema, nimekwambia nenda ulale please. Usinikasirishe kupita hapo. Nenda ulale tu. Nimekupa ruhusa. Roho safi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So saa zingine fear, angalia ni nini unaongea. Fear. Amen.
Amen.
Kuna msichana juzi hapa nimemwambia, msichana wangu naona ujichunge sana, naona ukiwa juzi tu alikuja kama mgeni. Juzi tu nikamwambia msichana wangu jichunge, naona ukiwa na mimba. Ainda tu uongo. Na akafanya hivi. Saa hii kako hapo.
Afanyike hivyo basi.
Kangapi? Mzee next king of whatever. Sijui huyo ni Mjaluo ama ni gani. Angalia mwenzako mwambie acha ufala. Acha ufala my friend.
Acha ufala.
Alikuja nikang'oa x-ray, akaenda akanidanganya atanipatia, atanitumia kakitu, akonitumia. Hiyo ujinga mnafanya kwenda kuahidi kwa madhabahu mtafanya vitu. Chungeni msimalizie hospitali.
Yeah.
Komanda anasemanga utoe ama upeleke hospitali. Na ni kweli huyo mzee ako right kusema hivyo. If you cannot give God, get ready kwenda kwa daktari. Haleluya.
Amen.
Oh, wahisi kupita na wewe.
Hawezi kupita na wewe.
Haleluya.
Amen.
Wahisi kupita. Na niki? Ni nini? Ama ni roho amekuja?
Tusamehe, tusamehe.
Ni nini? Kwa nini umetoa hiyo sauti? Eh? Ati mwe?
Kusimama.
Shida ni nini? Kusimama. Eh?
Nilikuwa naekeza. Nafanya nini?
Soma 41 tumalize twende. Ukuje waombeze, misi waombeze. Soma Deuteronomy 22 verse 12.
Kama umesoma 41. Need all things, what you need is just faith. Angalia mwenzako, mwambie inua imani yako. Na imani ni bayana ya vitu hasionekani. Amini sasa kutoka leo. Hapa kuna bendera ya Kenya. Halo?
Hello.
Ukiangalia ukiwa hapo unajua hapa kuna nini? Bendera ya Kenya. But kama hutakuwa na hiyo uwezo ya kuangalia hivi, utakuwa na shida. Bwana asifiwe. Just believe. Amini, sema hiyo imeenda. Kichwa imeenda. Magonjwa imeenda. Niuliza mama jinsi akiniambia nataka kuingia kwa maombi na mimi nasikia ni kama mgonjwa. Nikamwambia na sinunue dawa. Akaniambia a a, sinunui. Akaniuliza kama ununuangi mimi nitanunuaje? Can you see that? Hata jana tulikuwa tunacheka nikimuuliza, nasema wewe si mhubiri. Sasa mbona unafuata hiyo tabia ya mhubiri? Wewe si kuwa mhubiri. Ni kujichukua sasa ujifanye laptop. Amen. Simu yako ifanye laptop. Mmesikia vile mtumishi wa Mungu ameongea akasema, hata kama ina matatizo anachopa. Wengine wana batoni zimekwama. Ati anajivunia. Anajivunia kuwa na kitu. Amen.
Amen.
Kalia mwenzako mwambie kuanzia leo weka maka mahali.
Kuanzia leo. Weka maka.
Weka kitu mahali.
Weka kitu mahali.
Usemange I have something. Nilifanya kitu na nitafanya. Hallelujah. Unajua mtu aliyejaribu kuzaa si kama yule hajazaa. Awe mtoto wako awe hayuko, huyo mtu ni tofauti. Ni kama sasa msionanga mtumishi wa Mungu ati yako hivyo. Alijaribu, ako na test ya hiyo maisha, ati wewe huna. Unless ulichukua ukaweka wiki 3, hiyo ya wiki 3 haina shida, lakini ya mwaka na ingine you have testimony. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee maandiko kutoka hapo.
Kumbukumbu 22 mstari wa 12. Ujifanyizie vishada katika pembe nne za mavazi yako.
Ujifanyishie vishada katika pembe nne za vazi lako. By the way, watafsirie vishada ni nini? Sema Kisumu, usikie. Vishada ni nini? Kiswahili.
Thou shall make
Ndio wana ninahubiri ng'ombe na nyinyi mnasikia mbuzi.
fringes. Hey.
Ha? Vishada ni nini?
Thou shall make fringes.
Ha?
Fringes.
Another language, please.
Tuangalie hiyo kwa Google.
Hallelujah. Vishada kwenye nguo yako nne. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uwe na kitu cha kumwambia Bwana, I have this. Amen.
Amen.
Ukuje ututoe hapo. Another language. French is another language. Ungeweka Kikamba basi.
Version nyingine.
Version nyingine, King James. Hallelujah.
Amen.
Sio lazima. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo kuwa mtu mwingine.
Kuanzia leo.
Mtu mwingine.
Na by the way niwaambie watoto wangu wale mko hapa karibu. Hii mchezo mchezo, masaa ya ibada muache mchezo. Amen. Muache mchezo. Hallelujah.
Amen.
Tuachane na mchezo. Tukiingia kwa ibada get serious. Ukitoka kwa ibada wewe enda ruka ruka. Wala tusifanye sana.
Haifai kamwe mimi kuteseka, haifai kamwe mimi kuteseka, haifai.
Haifai kamwe mimi kuteseka, haifai kamwe mimi kuteseka, Haifai kamwe
Oh, haifai. Hallelujah.
Kuteseka, haifai kamwe
Haifai kamwe,
kuteseka,
haifai.
Haifai kamwe mimi kuteseka, haifai kamwe
Oh Bwana, oh, hallelujah.
Mimi kuteseka.
Angalia mwenzako mwambie have faith. Inua imani yako tafadhali.
Inua faith yako.
Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo, anything you want
Kuanzia leo, anything you want
iko kwa mikono yako, na ukiamini
iko kwa mikono yako,
Ukiamini Utapona.
utapona. Haleluya.
Amina.
Ukiamini utapona. Angalia mwenzako mwambie kuwa na imani, utajenga nyumba, utainuliwa. Kuwa na imani tu. Mwanamke ameshika. Ha? Huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Kama tule tu vitu tunakanga kwa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Ukiumwa na tumbo na kunywa maji
Umwa na tumbo
Na kunywa maji.
unapona.
Unapona.
Haleluya. Ukienda hivi bila nguo unasema nitakuwa na nguo mpya. Ukienda hivi ukiwa hauko sawa unakuwa sawa in the name of Jesus. I pray for you this morning in the name of Jesus Christ.
Amen.
From now, pitia imani yako upokee chochote unachotaka. Bwana akulinde, Bwana akusaidie, Bwana akufungue in Jesus mighty name. Kama vile mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka mingi 12, Bwana wa mabwana, na alipomgusa vazi la mwanao Yesu Kristo alipona. Basi hao watu wapone in the name of Jesus, wapone kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye mambo yao, wapone na wafunguliwe in Jesus mighty name. Amen. Kama ulikuwa na sadaka yako ilete kwa madhabahu, tukiandaa.